Nasoro, kijukuu cha Mtume Baraka, na kwa mujibu wa Baraka.
Na mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia baraka tele, tumefika Arusha na tunawashukuru mashabiki wa Yanga Afrika wa Arusha, wametupokea vizuri na tumechukua pointi 3.
Muhimu pointi 3.
Tumechukua pointi 3.
Pointi 3 zilikuwa ngumu kweli kweli.
Kila siku mimi na kauli yangu naiongea kuambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika. Sasa hivi tumebakishwa mechi 3. Kila mechi kwetu sisi ni fainali.
Kila mechi
Kwetu sisi ni fainali. Kila mechi kwetu sisi ni fainali. Kwa hiyo kama fainali, wewe shabiki wa Yanga, homba unavyojua, imradi timu yako ipate ushindi. Ila kwa Mwenyezi Mungu anavyotubariki, ubingwa mapema tu. Nakwambia ubingwa.
mara 5 mfululizo mnakwenda kuvunja ile rekodi ya mara 4 mfululizo.
Malengo yetu sisi viongozi wa Yanga, wachezaji wa Yanga, benchi la ufundi, wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga kwenda kuiweka rekodi ndani ya Afrika Mashariki na Kati ijatokea. Kwenda kuchukua baki tu baki ubingwa mara 5, huku mnyama akapigwa mara 6 mfululizo. Susha hii historia mimi na wewe tutakufa itovunjwa ndani ya ardhi.
Kubeba kombe mara 5 mfululizo.
Alafu mfunge na mtani mara 6. Mimi na wewe tutakufa ndani ya ardhi itotokea. Sisi tunawaambia waendelee kupambana. Hilo ubingwa labda waibe.
Waendelee kupambana kama ambavyo unazungumza, kila mmoja ashinde mechi zake.
Labda ubingwa waibe. Mimi siwaombei mabaya. Mimi kila siku kauli yangu, mimi naiombea Yanga ishinde mechi zote na yeye ashinde mechi zake zote. Au tutahesabiana jioni.
Mna pointi zenu 2 ziko juu.
Hizi pointi 2 mimi kila siku napenda kumwambia Mangungu. Mangungu ana tabia moja, Simba ikishamaliza mechi akiojiwa anazungumza, anasema wao wanacheza mechi za mashindano, ila kuna wengine wanaigiza. Sasa jibu la kuigiza sisi tunamjibu, waigizaji ni Simba kuliko timu nyingine yoyote.
Waigizaji kina nani? Waigizaji?
Ni Simba. Kwa sababu Yanga anaongoza pointi 2. Hizi pointi 2 tunaongoza sisi ikatokea Simba.
Kumbe pointi 2 wamewapa Simba zilizotoa sare.
Mechi ya kwanza sisi na Simba tumetoka sare bila bila. Yeye kachukua pointi 1, si pointi 1. Sawa. Mechi ya pili tumetoka 2-2. Si ushaelewa? Yeye kachukua pointi 1, si pointi 1. Jumla kwa Simba sisi tumechukua pointi ngapi?
Mmechukua pointi 2.
Pointi 2. Yanga anaongoza ligi pointi ngapi?
Pointi 2.
Kwa hiyo hizi ndo zake yeye. Kwa hiyo yeye asimlaumu mtu. Yeye pointi 2 katokea yeye. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, kila anaokuja akitaka atafungwa, ataki atafungwa.
Lakini wanaonekana kama wanawekeza nguvu kubwa kwenye kombe la FA.
Kwenye FA huko sisi kanuni yetu hatuachi kombe.
Wanalitazama sana,
Hili FA sisi tunalitaka, ligi tunalitaka. Na tunawaambia Azam, wamemuona Fountain Gate kanyolewa, yeye kichwa chake atie maji, tunakwenda Mwanza. Sisi hapa tunatoka hapa, hata Dar es Salaam sisi haturudi, tunaelekea Mwanza.
Hii safari ni
Hii safari ni Mwanza. Tukitoka Mwanza, Dar es Salaam tunapita tu, tunamwambia Azam tukutane tena Zanzibar. Sisi tunao hawa mpaka wenyewe waseme bwana, nyinyi mmeshindikana ndani ya ardhi.
tubaki na Azam. Na Azam wanaambia ndo wanalibugu ubingwa kati ya Simba na Yanga, anaenda kuwa bingwa na yeye pia anaamua nani anakuwa bingwa.
Sisi hajawahi mtu yoyote kutuamulia ubingwa wetu ndani ya ardhi ya Tanzania.
Kutana FA nusu finali.
Hakuna shida. Na kukumbusha mtangazaji, mwaka jana Yanga bado mechi 9 alikuwa anaongoza pointi mpaka akaenda kuchukua ubingwa, nani kamzuia?
Mlizuia na wenyewe.
Si ushaelewa? Kwa hiyo na mwaka huu pointi hizi 2 mpaka ubingwa hakuna mzuiaji.
Nzuri, safari hii dabi zote zimechezwa.
Uzuri hata dabi ingebaki. Mwaka jana dabi zilibaki katokea mwenyewe kombe. Sisi Simba kama mke wetu, akiumwa tunalala naye, akiwa mzima tunalala naye.
Na solo usinene ukamara.
Nakwambia Simba si kama mke wetu, akiumwa tunalala naye, akiwa mzima tunalala naye. Hawezi kukataa kwetu sisi. Na sisi tunawaambia sio hii. Labda watu wanajua tukichukua mara 5 tutalegeza. Na mwakani tena.
Na mwakani tena.
Tena sio hii tu. Sisi mpaka waseme wenyewe jamani, inatosha na sisi tunataka, tutawaambia kama atatoka hadharani. Kama hajatoka hadharani mara 10 tunaenda kuchukua.
Haya, Shukrani sana, mimi kutakia kila la heri.
Asante sana, ila nakuomba tukutane Mwanza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.